Nguvu za giza. Sahani ikilia tu ndani ya nyumba, anasahau mlango wa kutokea, anaenda kwenye chumba. Huyo ndio mwizi sasa. Nguvu za giza hazina ukweli. Hizo ni nguvu za giza, hazina ukweli. Uongo kama ukweli unasema kwamba hapa ndio njia ya ukweli. Mwongo mmoja atasema alipitia huku, mwingine anasema alipitia huku, au ndio waongo. Njia nyingi sana, njia nyingi sana. Nilikuwa nampenda huyu, lakini kuna nilitembea na urafiki zile lakini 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 ndio nguvu za giza hizo. Tusidanganyane kama tunapendana, pepo zinaingilia. Ila Yesu ambaye ametupenda ni yeye yule jana, leo, hata milele. Bwana sifiwe. Jifanyeni kama watoto wadogo. Ndio tumeambiwa amempiga tena muda mfupi tu, baba kasahau, yaani hana nongo ndani yake. Sasa wewe una nongo, wakiangusha sahani unasababu mlango, unakimbilia kwenye chumba, uenda kujikuta kwense. Njoo nguvu za giza. Alikutuma kwanza uende ukachukue mali, alafu nakudanganya tena uje tena mlango. Unaona ujanja wake? Kwenda kuiba. Sahani ni nyingi, panya kule kwetu ni nyingi, zinaangusha masahani. Panya sio mwenye nyumba, mwenye nyumba bado hajakulalamikia, lakini panya tu ulishasahau mlango. Ye huyo huyo mtu mmoja ndio alikwambia uende ukaibe na akakusahaulisha mlango, ukamatwa. Mtu mbaya sana. Mkimjua jinsi alivyo, ye mwenyewe ole kwake, alafu wale wenye kumpenda nao ole kwao. Hapa ni maombi, sio kanisa ya kawaida. Tumeambiwa kutayarisha roho zetu, kutakasa kama tumeambiwa na mhubiri, kujitakasa. Sasa ni wakati wa kujitakasa, tusidanganyike, tusidanganyane na tusidanganyike. Njoo muda. Mnajua tunaingia makanisani kila Jumapili, Dimashi. Kuna mtu siku anaingia anajiuliza, ule pastor yale mambo aliyokuwa anayatamka kule aliniona jana? Aujue kama ndio siku yako ya kuambiwa. Hiyo ndio siku yako ya kuambiwa. Unaingia uliiba sabuni ya kufua kule kwetu Afrika. Mama alikuwa anakosha masala na sabuni, mwingine anaona mwenye kulikosa anakuja na kwenda mkanisa wanahubiri sabuni kuiba sabuni. Sasa unafikiri nani anaambiwa sasa? Oh, nilifuata mwanamke wa watu. Wewe kwenda mkanisa tu njoo. Huyu pastor alinijua. Njoo naambiwa sasa. Hakuna siri yoyote, tusidanganyane, hakuna siri. Kuna mwenye ameguswa na haya maneno ya leo. Tujitakase tu. Anaambiwa jitakase. Kama una kikwazo, pandisha mkono juu. Vikwazo tunavyo. Franka za Afrika kutuma zinatuingiza mvikwazo. Sisi wenye kutuma na wenye kupokea hivyo hivyo. Hapa magari, mafaktire, kila kitu ni vikwazo. Kila ambacho kinapitia kuwa na baridi. Mmetengeneza.
Na uliomba nini kwa nani? Jiulize. Mahubiri ya leo, kujitakasa, kujifanya mtoto mdogo, uwe rafiki wa Yesu, liwe neno lenye kukujenga, liwe neno lenye kukugusa. Kama hujaguswa, usisubiri, ujue kama hivi ndio tunasogea sogea mwishoni mwishoni. Sasa kuna kijana fulani alikuwa mwimbaji wa dunia, kisha kidogo tu akaokoka na kidogo tu tena akafa, ila mbele ya kuokoka eti wengine wanasemaga ngoja nimalizie malizie kwanza, siku naijua umalizie nini, siku naijua utakuwa na malizia malizia, kumbe njo kafika sasa menda lisaki wewe unamalizia malizia, njoo Yesu anakuja sasa, utatoka unabana. Jamani, maneno ya Mungu ni hatari. Tujitakase, tujitakase, tusifikiri labda haya tunayaona ni madogo sana, kiatu kizuri, nguo nzuri, nini nzuri, ni vitu vidogo sana. Tuko huku, kuna mwenye anataka kujaza mavalizi, anunue hiki, anunue hiki, anunue hiki, na hakuna mwisho. Sasa hiyo vitu sio na viomba Afrika, tulishavipata. Magari zinakuwa ya kila mtu. Sasa gisa anafanya yeye mwovu shetani, anaongezea vingine sasa kwa kukubana, anaongezea. Ulishakuwa na gari, unafikiri labda nikipata gari, mimi nikipata gari, nikipata permis, problem inakwisha. Permis tu, oh, Montreal ni ukipata permis, sio tena permis. Anaongezea kingine tena. Kwa nini? Ubanwe na dunia. Bwana anapewa sifa. Ukijua hayo njoo utakuwa unajitengeneza kila siku. Ukijua hayo utakuwa unajitengeneza kusudi niwe paraître digne, kuonekana mkamilifu mbele ya Mungu ni kufanya nini? Kudanganya kadogo tu. Kadogo. Si kwamba fikiria kama kuna dhambi ndogo na kubwa. Kadogo tu kanakutia dogo. Kadogo tu kanakutia dogo. Kadogo tu kanakutia dogo. Ni kama vile tunakunywa, kila mtu anakunywa maziwa, maziwa ni meupe na kila mtu anakula sombe kisamvu, si tunajua? Ila sasa yakiwa maziwa kajani kadogo, kakipande kadogo ka kisamvu kasombe kakiangukia ndani, hautakunywa, unakuwa na kamti abifanani. Njoo zambi mbele ya Mungu. Kakibaki Kuna fiango anaitaka les trucs, il y a des trucs dedans. Hizo njoo zambi sasa. Vere mzima ya maziwa kajani kadogo tu, lazima ukatoe kwanza, njoo kujitakasa kadogo tu. Na mtu mwingine kama ni mgeni ukimpa kiona anywe. Mgeni sasa ni ajabu sana, yeye hata kunywa vere yote na ni kajani kadogo tu, njoo zambi mbele ya Mungu. Jamani, tujitakase. Bwana asifiwe. Amen. Ningeomba kwanza, hapa ni maombi, neno ambalo tulinywesha leo, mwingine mtu kwanza aliombee ibaki kati yetu, mwingine mtu ajitokeze aliombee hilo neno libaki kati yetu, mwenye kujisikia. Hapa ni chumba cha maombi.
Mtakatifu Mungu uliye juu ya mbingu zote, Mungu wa kuitwa na kuitikia, hakuna mwingine aliye kama wewe Baba yetu.
Tazama, tuko mbele ya uso wako mtakatifu. Wewe ulitanguliza kwamba utatumia Roho Mtakatifu aje angamize kila chochote. Na baada ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Mtakatifu anavunja, lakini ashinde, hana ushindi wowote. Ukatuma neno la ushindi ipata kushinda kwa utukufu wa jina lako. Na baada ya neno linashinda, lakini yule mwovu angali pale pale, yale mabaya angali pale pale. Ukasema niwashe sasa na moto wangu ili ule moto uteketeze kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba wa mbingu zote. Mungu mweza yote, tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, tunahitaji neno la ushindi, tunahitaji moto wako uteketeze na ile damu ya Yesu Kristo ioshe mavumbi yote mtakatifu, tupate kutakasika kwa damu ya Yesu Kristo, sio damu ndani ya bakuli iliyokuwa wana wa Israeli bado walioitumia wakaipaka kwenye mlango mtakatifu. Tusione damu kutirika pale msalabani, damu kutirika pale msalabani haitatuokoa mpaka tuitumie damu, tujichome ndani ya ile damu ili tupate kutakasika kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa neno lako takatifu. Mungu mweza vyote, hakuna mwingine kama wewe. Baba, chunguza mioyo yetu, unatujua, ulimuuliza Samuel, mimi siangalia mwanadamu, mwanadamu anaangalia sura, anaangalia mwili, mimi naangalia kilicho ndani ya mwanadamu, kwa sababu ndio utukufu wako mtakatifu. Wewe unakaa ndani ya mwanadamu, mwanadamu ni nyumba yako mtakatifu. Haleluya, haleluya. Oh, Mungu wetu, Baba yetu, ondoa uchafu wote ule ndani ya kila mmoja wetu, tupate kutakasika kwa neno lako, ili siku moja tupate kuishi pamoja. Asante, tutatenda tuonekana kwa Yesu Kristo aliomba kuamini. Amen.
Tunaendelea na programu yetu. Huu ni muda wa kuombea mahitaji fulani fulani. Tunajua kwamba tumeanza chelewa kidogo, yaani mambo ya saa ni hatari sana. Ukichelewa dakika 10, hizo dakika 10 zinaenda hadi mwisho, umekuwa tu umechelewa. Sasa ukiokoa muda lazima uvunje vipengele vingine katika vile ambavyo umepangilia. Kwanza nitatangaza kidogo. Wakati tutamaliza, au watu mwenye anapenda kujisaidia, kuna choo kule tunaita WC, inaitwa tena choo, toilette hiyo hiyo. Kisha hiyo nani ekra yenye inatuzuia hapo kidogo, hapo nyuma kuna mtu mwenye kutaka kujisaidia ataweza kwenda huko. Sasa tunafika kipindi cha kuombea mahitaji. Hitaji la kwanza, Mungu aendelee kujitukuza katika kazi yake iweze kuendelea mbele. Mtu mmoja ataombea. Mtu wa pili, Mungu aguse roho, Mungu ashushe Roho Mtakatifu aguse wasiomjua. Aguse wasiomjua. Tunamjua sisi sote, nafikiri ni sawa, tunamjua. Sasa kuna majirani hata hapo nyuma tu ya kuna wasiomjua ambao hawamtaki kabisa, kuna wengine wanakataa kabisa. Kila mtu kwa kivyake anaijua hiyo. Na pekee tunaijua. Yaani wale watu wote waombewe wale wasiomjua na waweze kumgeukia na kuwa wanafunzi wake. Mtu wa pili. Mtu wa tatu, Mungu alete toba katika watu wake, waungame dhambi na waziache njia zao mbaya. Yaani muombaji wa tatu kuombea toba, yani hali ya kuabudu, na wale ambao wanafanya dhambi waombee waziache tabia zao mbaya. Ikisha kuwa dhambi, labda na mimi, yani tuombeane sisi wote. Hitaji la nne, upendo kati ya wandugu ndani ya familia, Kuliko hata upendo ndani ya watoto uko na pungua na punguka. Unajua mtoto akishakomaa, pastor alisema kama anakuwa kila saa abalisha kwa wakubwa wakubwa, balisha kwa wakubwa wakubwa, wale wenye anaita wakubwa wakubwa. Kuna mwenye atapenda sasa sana juu ya tabia yake yeye, na mwenye ule mwenye kupendwa fulani, na mwenye kupendwa ndio anakuwa anatumwa sana, aujue ni nini fulani, mchukulie maji fulani, ni nini tu, kumbe ni upendo. C'est un esprit d'amour, présence d'esprit yako, yani muko kole naye, hata kutaka kutomboka ni yeye. Sasa ni upendo kwa ule mtoto. Na sisi tuliambiwa tuwe kama watoto. Wakati tumekuwa wakubwa ndio tumeanza kumkosea Mungu. Bwana tuhurumie sana. Amesema pastor hapa, nimegusia, nimesikia ile linakuja tu kama automatiki. Walishakuwa wakubwa, wanakuwa kama mimi. Kuwa mkubwa sio vizuri. Kuwa mkubwa sio vizuri. Fanyeni hangi. Ukiwa mkubwa, baba anaweza kutuma na wewe unatuma mwingine. Mungu anakutuma, unasema labda sio mimi, ni pastor fulani. Fanyeni hangi. Kuwa mkubwa sio vizuri. Jishusheni muwe watoto. Bwana sifiwe.
Amen.
Fanyeni hangi. Yaani huyo wa nne ni kuombea upendo. Watano, amani na upendo safi katika familia za watu wake. Kama wanasema watu wake ni wanani? Wale ambao wamechagua kama Yesu Kristo ndiyo mwokozi wao. Bwana sifiwe. Ndio watu wake hao. Hatawasahau, atakuja kati ya watu wake. Wale wenye wako naye ndio atakuja kuchukua. Ule mwenye atakuwa na kandoa kama vile maziwa, alafu kakipande kasombe ndani, atabakia, watamwaga vele. Vele itamwaga. Tufanye hange tujitakase. Yaani hao wataombewa sababu mara kwa mara shetani anajiinua kuleta vurugu ili kubomoa familia. Hilo tunalijua. Na kama tunalijua, elimu ambayo tunayo, mwanamke kati, bwana kati, bibi na bwana wanaweza kukopana hela. Yaani fanyeni hangi hapo, shetani sasa kuingilia akabomoa bomoa mafamilia. Hiyo ni njia rahisi kwake huku kule nyumbani kule. Bwana alitaka anampa mwanamke, anajifungia pesa mle. Yaani anazichunga vizuri kuzidia bwana. Lakini huku kuna watu wengine walikuwa wanaenda na saa 6 za usiku, tunaita minui, awai kuingiza nani kama ziliingia levent, anamuiba bibi yake. Na bibi anawahi kama yashakuwa na permis na nini, anaenda swati asubuhi kwenda kutizama naye aibe, kumbe walishamuiba. Fanyeni hangi, hiyo ni njia rahisi huku sana shetani kuingilia. Hizo ni njia zake rahisi kwa huku. Yaani kila sehemu tuliko kuna njia zake za rahisi na anazijua vizuri sana. Tufanye hangi. Hilo ni jambo la kuombea. Baba apende mkewe na watoto wake. Sisi baba tufanye hangi. Sisi baba tufanye hangi. Upendo uko na pungua. Na upendo ukipungua, hatari inaingia. Shetani anafungua mlango, anapata mlango wa kupenya, kuingilia. Tufanye hangi. Hayo ni kama mahitaji matano tutaombea.
Na mimi huwa napenda kuambia, kwa sababu mimi mwenyewe huwa nawaambia ni mwalimu wa kiroho, kufundisha watu mambo ya roho. Nitaombea hitaji la kiroho. Kwa sababu ni hivi, mmesikia mhubiri amehubiri hapo, nasikia msimamizi amesema hapo. Lakini wakati Roho utukufu na utakatifu akitawala kanisa ama akitawala maombi, sisi wote hapo tutafikiwa dhambi zetu. Wakati Roho utukufu na utakatifu, anaitwa Roho wa nini? Roho wa nini? Wa utukufu na utakatifu. Akitawala maombi yetu haya, akitawala kanisa, hakuna mwenye ataficha dhambi. Anashuka, anakugeuka, anakupiga mwenyewe, unaanza kumwambia mwalimu, ni pastor niombee. Kwa sababu gani? Nimeficha dhambi. Sasa nataka niseme hivi, tunakuwa na tabia tunapokuwa makanisani, msimamizi kama vile yuko pale akamwambia fulani na fulani tuombe hitaji hili, kila mtu kimya kama yuko kanisani. Hamujaona hayo? Hamujaona hayo? Yameshatokea hapo sasa hivi, yametokea wakati yeye alisema tuombee mahitaji matatu. Sijui aliomba sijui tuombee nini, watu walikaa kimya hapo. Sasa mimi labda ningeomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi napenda sana kumshauri kijana ule mwenye Mungu alinipa nitumike naye hivi. Huwa ningeomba msimamizi, tafadhali, wakati unapofanya hivi, ulisema wanawake watatu na wanaume fulani, taja mtu jina. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivi kwa mamlaka iliyopewa na Mungu, taja mtu jina fulani, utaombea hiki, fulani utaombea hiki. Amen. Tumekuja kukutana na Mungu hapa. Haleluya. Hata mimi nipange. Tusiseme tunaomba watu wawili watatu, hakutasimama watu hapa. Haleluya. Bwana msimamizi, nitakuwa na nyinyi mpaka hapo Mungu alichukue kwenda mbinguni.
Asante.
Huwa namwambia yule kijana sema hivyo, ili Mungu wako alisema unibane haya, nitatumikia kazi sababu nilifahamu.
Amen. Amen.
Haleluya. Amen. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitasimama na kuombea hitaji la Roho Mtakatifu. Nitaomba Roho Tukufu ashuke na Roho Mtakatifu, sababu akitakasa kanisa hatutakuwa tunapiga makelele hata makanisani. Wachungaji hawatakuwa na kazi hapo. Wala hawatakuwa na kazi ya kanisa hata siku moja. Niliwahi kumuuliza mimi Sanja wakati wa siku, niambie wa mwisho wa mwaka 62, asema eti ilikuwa roho fulani na roho fulani. Bahati nzuri Mungu akashuka akanifundisha, yeye mzee Sanja pamoja na mzee Sadoki Mlongetcha wakanifundisha. Na ndiyo maana nafundisha hata kundi hili. Haleluya. Ilikuwa mimi nifanye kazi leo, lakini nimwambia hapana, panga wenyewe. Tutafundishana. Kwa sababu Roho wa utukufu na utakatifu na Roho wa maombi akitawala kanisa ama kikundi, Mungu analipuka. Haleluya. Na Mungu awabariki.
Hebu nawaza tumesikia majina ya watu sina, ila kwa leo tufanye kwanza hivi.
Shota kidole jina tu hautapata kwa sababu tunakuja mbali mbali. Unafahamu watu fulani na fulani, baba wewe jina lako gani? Wewe utaambia hitaji hili na hili na hili. Fulani utaambia hitaji hili na hili na hili. Fulani utaambia basi.
Ningependelea wenye kujitokeza wapandishe labda mkono juu kwa utaratibu wangu.
Eh?
Wenye kujitokeza watatu wapandishe mkono juu.
Wataomba. Wataomba. Mimi mwenye hatia.